Inawezekana Mungu akinipa neema itakuja part 3. Lakini sasa nimalize kwa nukuu ya mtu huyu. Nakusomea Kiingereza cha lasa7 Majombo Primary School. Na bila shaka hapa ndipo unapofahamu ujiniasi wa mbinguni, kwa sababu Kiingereza kama hiki kwa shule ya msingi kukipigirizia, ujue tunaweza wakati mwingine tunaweza mambo kwa uwezo wa Mungu kuifahamu lugha kama hizi zilizotengenezwa kwa hila na hatujazisomea, na bado tunaweza tukazikung'uta na tukaelewa kinaongelewa nini. Huyu mtu anasema, the world will not be destroyed by those who do evil, but those who watch them without doing anything. Narudia tena. The world will not be destroyed by those who do evil, but by those who watch them without do anything. Kwa mtu ambaye ni la saba mwenzangu au chini ya la saba au ulifika form 4 lakini ulikimbia kimbia huwezi kuelewa, basi maana yake wala saba na kutafsiria tu haraka haraka, ikiwa wrong changanyaga na ya kwako humo humo. Lakini nasema dunia haitaangamizwa kwa sababu ya wanaofanya maovu, bali dunia itaangamizwa kwa sababu ya wanaoona maovu yanayofanywa bila kufanya chochote. Narudia tena, dunia haitaangamizwa kwa sababu ya wanaofanya maovu, bali dunia itaangamizwa kwa sababu ya wanaoona wakati wafanya maovu wanafanya maovu na hawafanyi chochote kuwadhibiti ama kuwazuia hao wafanya maovu.
Na Samia Suluhu Hassan 2025, Samia tosha. Tanzania, Samia Suluhu Hassan tosha 2025 kwa maslahi ya nchi yetu, na ili CCM isipate mtikisiko wa kisiasa.
Kunyamaza au kupotea kwa Askofu Kakobe ni kuangamia kwa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, ni kuangamia kwa taifa la Tanzania, na ni kuzima kwa sauti ya Mungu katika taifa la Tanzania. Kwa nadra, baada ya kutoa klipu iliyozungumzia kwamba Mzee Kakobe, kama kweli umeacha kuhubiri kwenye kanisa lako kwa zaidi au kuelekea miaka mitatu au kwa zaidi ya miaka mitatu, ukisema waumini wa hapo Mwenge ama Dar es Salaam hawaelewi nini unachoongea, kwa wanachukulia wana mazoea juu ya neno la Mungu, na kwa sababu hiyo unawaambia tu kwamba ninaandika vitabu. Lakini ulipokwenda kwenye moja ya kanisa ambalo mtoa post alitumia audio inayoonyesha waliokuwa wanashangilia walikuwa wachache, ukatamka kwamba ni kwa sababu waumini wa Dar es Salaam wamefanya mazoea juu ya neno la Mungu. Nimeongea mengi ambayo wafuatiliaji wa mambo watapitia kule, lakini kuna comment moja ambayo imenichochea nilete fafanuzi hizi ambazo huenda zitawafikirisha baadhi ya watu wenye uchungu na watoto wao na taifa lao na maisha yao, ya kwamba huyu mtu amecomment na kusema Mbarikiwa. Kuna comment kama mbili tofauti. Ya kwanza nasema, Mbarikiwa, we jua Kakobe ni mzee, hawezi kubebana na mikiki mikiki mfano wa unayobebana nayo, kwa sababu haya unayofanyiwa leo kwa sababu ya msimamo wako wa haki uchamungu na ubinadamu ndani ya taifa la Tanzania, Askofu KAKOBE ameshafanyiwa, na kwa umri wake hawezi kustahimili mikiki mikiki ya kukaa gerezani, kuhangaishwa mahakamani kwa namna unavyohangaishwa wewe, na kwamba maana ya hiyo ameshafanyiwa, sijua kama namaanisha hata afya yake kwa sasa ina matatizo makubwa au ni yale ya kule nyuma aliyoyapitia. Lakini vyovyote, mimi mpaka nasimama kuhubiri ama kusema ama kutimiza wajibu huu ninaotimiza, kwa hali yangu ya kiafya, kwa maumivu niliyopata ya kuuawa kwa mtoto, kwa kiwango cha matusi inayotukana, lakini pia na hatari inazoletewa kwamba linalokujia, hatari inayokujia ni hii. Inawezekana mimi ningekimbia nchi, ningenyamaza, lakini kwa sababu point imekuwa ni kwa kuwa wewe Mbarikiwa bado ni kijana, nalipokea hilo, lakini bado nina madai kwa mzee KAKOBE kwamba pamoja na kwamba nadhani kwa sasa anaweza akawa na umri wa miaka 69 kwa kuzaliwa mwaka 55, pamoja na kwamba inawezekana nguvu zimeteteleka, lakini bado liko jambo anatakiwa kulifanya, na naamini haya yanayoongea kwa njia yoyote yatamfikia na atasikiliza mwanzo mwisho, kwa sababu naamini yana nguvu ya Mungu nyuma yake. Anaweza akachelewa sisikie leo au kesho, lakini atayasikia tu. Liko jambo Askofu KAKOBE anatakiwa kufanya, hata kama waumini wake munitukane mtukanavyo. Kimsingi katika haya yanayoongea hakukuwa na sababu yoyote ya kunitukana. Itakiwa mjue tu kabisa kwamba napigana upande wenu, napigana upande wa neno la Mungu, napigana upande wa mwili wa Kristo Yesu, napigana upande wa taifa lenu, na kwa namna ambayo kupona kwa taifa ni kupona kwenu na kuangamia kwa taifa ni kuangamia kwenu. Kama tu tusingekuwa tunabeba dini kimkumbo, sidhani kama watu wa Full Gospel na mtu mwingine yoyote ungenitukana kwa hiki ninachojaribu kukiamsha kwa Askofu KAKOBE. Lakini pia hii ni njia ya kuamsha moyo wa kila aliye na mbegu ya Mungu ndani yake. Nifuatilie kwa pointi kadhaa hapa. Moja, nimesema ninakiri, natambua na najua waumini wa Full Gospel na watu wa ndani na nje ya nchi wasio waumini wa Full Gospel, wote tunakiri kwamba Askofu KAKOBE ametumia nguvu nyingi, ametumia nguvu nyingi, gharama nyingi, mbinu nyingi, namna nyingi, jitihada nyingi kutafuta picha ama nchi ya Tanzania au dunia iwe mali ya mwanakondoo, kutafuta cha kutawala, aliyetakiwa kutawala awe ni Mungu atakayeitawala nchi ya Tanzania ama dunia kwa ujumla. Wote tunakiri Askofu KAKOBE ametumia gharama kubwa ambayo wengi wetu tunaochipukia nakiri kwamba ni wazi hatujalipa gharama hizo ambazo amezitoa.
Pamoja na umachachari wangu, pamoja na nguvu kubwa niliyotumia pengine kumkemea. Wengine wanasema una sifa za kumkemea mzee, we ni kijana tu. Nikasema hapana, yani kwenye swala la kukemea mtu anapokosea alifuati kibiblia, alifuati sana umri kwa sura hiyo, kwa sababu naamini wanatheolojia wanaweza wakafafanua kwamba Petro alikuwa na miaka mingapi na Paulo miaka mingapi, lakini Petro alikuwa ni mzee na Petro alitangulia, alikuwa mtume aliyeachiwa kanisa na Yesu akamwambia, juu ya mwamba huu nitajenga hekalu, milango ya kuzimu haitaliweza. Paulo alikuja baadaye anasema niliyezaliwa kana kwamba siko wakati wake, lakini katika Galatia 2 anasemea na alimkemea Kefa mbele ya wote. Naam, alistahili hukumu kwa sababu alifanya unafiki, akaeleza mambo kadha wa kadha pale. Kwa mimi naamini heshima ya kina mzee KAKOBE ni kubwa, lakini si kana kwamba ni kubwa kupita ya kina Petro, na inawezekana akina sisi ni akina Paulo pengine kwa sababu ya kila ambacho hata wafuasi wake na yeye mwenyewe mzee KAKOBE anaweza akawa anajua kwamba kwa kweli Mbarikiwa ni ile mbegu ya Mungu ambayo hata kama sisi tunalala hapa, huyu kijana Kibaki anaendelea kuishi, anaweza kazaa kile ambacho tulikitabikia, tulikipigania. Kuna wakati fulani niliwahi kuonana na mzee Magembe. Mzee Magembe aliponiona tu hakuwa na ratiba ya kuja kwenda kanisani kwake, alikuwa Muhimbili kumuona mgonjwa. Aliposikia ni Mbarikiwa amekuja kanisani, aliahirisha ratiba za kutokwenda nyumbani kwake, na wasaidizi wake akasema mzee hajawahi kuahirisha ratiba akarudi kanisani kwa vyovyote vile mpaka amesema anarudi kwako. Wewe kweli ni mtu wa mbegu yake. Mzee Magembe alipofika pale akasema, Mbarikiwa, nimerudi kwa sababu nimetaka nikuone. Mtu ambaye tunaona wengine sisi tunapochoka na tunaona ni kama tuko mwishoni mwa kile ambacho tuitaka kizaliwe, tunakuona wewe ni kama ndiye mtu ambaye ungeweza kuikamilisha ile kazi ambayo mioyo yetu ilishauku ingetokea. Ingawa baadaye kuna mshirika wake mmoja alihama akaja kwangu, na pengine baada ya kushauri shauri mambo ya TAG nilipata taarifa zake za namna ya kunikabiri sawa sawa, na kwamba ni mtu tu ninayestahili kupata mateso, na ninapata mateso ya kijinga, sio wito tena, sio Mungu tena. Alikuwa Mungu pale ambapo sikugusa TAG na kushauri kwamba hapa hamtafika katika ule wa mwisho mnaotaka. Nilipogusa na mshirika yule akahama, alipoenda kumwaga na kumwambia naenda kwa Mbarikiwa, sehemu kubwa wasema Mbarikiwa yule ambaye hana Mungu. Anyway, najua tu ni pengine ni hasira na pengine huyo mshirika alikuwa na thamani, sijui hivyo vitu. Si vitu isukumwa na nini. Lakini nasema kwamba ni haki kumkemea mtu yoyote katika Kristo. Mtasoma Biblia imesema usikemee wazee na nini, lakini kuna wakati mzee anafanya mambo ya kitoto, kwa sababu uzee kibiblia ni watawalao vema wakati wote watakapokuwa wanafanya vizuri. Na kuna mahali katika Mithali anasema wazee wadumuo katika njia za Bwana wanastahili heshima, wenye mvi. Nikutafutie hilo andiko, nikutafutie hilo andiko mahali fulani katika Mithali hapa. Tafutie hilo andiko katika Mithali sura ya 10 na ngapi? Sura ya 16 mstari wa 31 inasema, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Kwa hiyo wazee wanabaki na sifa ya uzee ambayo hawawezi wakakemewa ikiwa wataonekana katika njia ya haki. Wazee watawalao vema wanastahili heshima. Watakapopotoka watatakiwa kuelezwa kwa upendo Na ikishindikana itatumika lugha ya kufanya washtuke. Kuna mmoja anasema, mzee kama huyu itakiwa uende ukaonana naye ofisini. Niliwahi kwenda kanisani kwake nikafuata taratibu zote. Mwisho wa siku asema andika barua, eleza unachotaka kuongea. Nikaandikia barua pale pale mlangoni, kapelekwa, nikaandika namba ya simu, hakuniita. Nilipata namba yake ya simu, nilimtumia ujumbe, hakujibu. Nilimpigia simu, hakupokea. Na mwisho wa siku Biblia inanitaka ikiwa kuna ujumbe natakiwa kuufikisha na muhusika hawezi amefunga mlango, lazima nitafute njia ya kufikisha, kwa sababu dhambi yake, damu yake itakuwa mikononi mwangu nisipofikisha. Na njia ya mtandao ni njia ya kukufikishia ujumbe kwa kutaka au kwa kutotaka, utakufikia tu. Sasa kwa sehemu kubwa utafahamu mimi sina chuki na mtu yoyote, hata nimonye kwa ukali wowote. Sina uchuki na wala sijajipanga kupambana au kushindana. Sasa wote tunafahamu mzee KAKOBE ametumia nguvu kubwa, jitihada kubwa, moyo mkubwa, energy kubwa, bidii kubwa, si nitumie lugha gani, ambayo ni kama ni haki kunyamaza, kupumzika, kwa sababu watu wenyewe, watu gani unaowahangaikia? Mbona ni kama hawezi kugeuka? Lakini jana nimekusomea katika Ezekiel 2, nimesoma katika Ezekiel 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale, kwamba mwanadamu na kutuma kwa watu wanaoasi sana, wanaasi sana, lakini najua hawatakusikia, ila kaseme tu mpaka utakapomaliza kazi yako na kuondoka duniani, watajua nabii alipata kuwako miongoni mwao, hata kama hawatakusikia. Isaya 58 nikasoma pia mstari wa kwanza, kasema piga kelele kama tarumbeta, paza sauti yako, usiache, waambie watu makosa yao na Yakobo dhambi yake. Nikimaanisha ya kwamba hautakiwi kuacha mpaka siku ya mwisho ya kufa kwako. Lakini hapa nasoma andiko katika Ezekiel 22 na baadaye na kusomea nukuu 1, 2, 3, afu kisha nitakusomea hasara itakayotokea kwa taifa la Tanzania, kanisa la Full Gospel na kwa kizazi tulicho nacho kwa sababu ya kunyamaza kwa Askofu KAKOBE. Nafahamu hapa ninaongea na watu wanafunzi, na moja ya kitu ambacho KAKOBE alifanikiwa kutengeneza wanafunzi. Kwa na hakika hii mada waumini wengi wa Full Gospel wataisikiliza kwa sababu wanajua haina chuki, na hata aliyesikiliza mwanzoni na kutukana huko mwanzoni, kama mwenzake atafika mbele huku lazima atawarushia wasikilize kwa utulivu. Ezekiel 22, Ezekiel 22 mstari wa 30 na 31. Biblia inasema, nami nikatafuta miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Narudia, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu ya nchi, juu yao nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Sasa pointi yangu iko mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Nataka nimwambie Askofu KAKOBE na mtu yoyote ambaye nitaamsha nia yako ndani yako kwamba kwanza Askofu KAKOBE angeweza kunyamaza na kupotea kama angekuwa ametengeneza mtu wa kusimama badala yake au watu wa kusimama badala yake, ili walau anapomalizia maisha yake aliyobaki awe ana kochi sasa, anasimamia hao ambao wanaenda kuwa badala yake, watakaokamilisha ile kazi ambayo hakuikamilisha, ambao hata atakapokuwa yuko mbinguni au anaona kwa kweli nilitaka nifike pale sikuweza, lakini watoto wangu hawa niliowaandaa wanaenda kukamilisha. Kusomea mfano mmoja katika kitabu cha Wafilipi kwa habari ya Paulo na Timotheo, kwamba wakati Paulo anaona kwa kweli ni kama uwezekano wa mambo mimi kuwa hapa kwa hali niliyo nayo haiwezekani, lakini ninaye mtu anayeweza kufanya kwa nia ile ile na moyo ule ule. Kusomea maelezo haya ya Paulo ambaye nimemtengeneza. Acha akina Mbarikiwa sisi ambao tumetokea tu kwa namna ya kuokota okota na kuona maagizo ya Mungu yaliagizwa vipi, na pengine hata kuangalia wazee hao walipita njia ipi, ni ipi ambayo ilitakiwa wangepita, kwa sababu mtu huwa anasemaga super sub, mtu na mchezaji anayetoka nje huja na maelekezo mapya. Kocha akimwambia mchezaji yule amecheza vizuri, lakini eneo hili alikuwa cross vizuri, mchezaji yule amecheza vizuri pale. Kwa mara nyingi anayeingia hata kama sio team captain, huwa anafika uwanjani anaanza kudirect, kupanga, ni kama ni team captain or coach anapanga, kwa sababu ametoka na maelezo nje. Kwa hiyo sisi tunaokuwa tumekuja baada ya kina Kulola, kina mzee KAKOBE kupambana huku na kule, mara nyingi tunakujaga na maelezo ya ziada. Mara nyingi tunakujaga na maelezo ya ziada kutoka kwa team manager, team captain ambao ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Ndio maana wengi wenu huwa mnashtuka, Barikiwa, wewe ni kijana tu, mbona kuja na maelekezo, mbona wapanga wazee, mbona mkosoa nabii yule, mtume yule, serikali pale, wanasiasa wale, mbona kuja? Ni super sub my dear. Tumekuja, Paulo anasema kana kwamba kwa wakati sio ambao tumezaliwa, kana kwamba si kwa wakati wake. Ni super sub. Tumekuja na maelekezo maalum kutoka kwa team manager, tuje tuongee mambo ambayo timu yetu imeshaelemewa tayari, timu imeshaelemewa au inatakiwa ilinde ulinzi. Kwa hiyo tumekuja na maelekezo maalum ya ni kwa namna gani tuokoe taifa letu, tuokoe kanisa la Mungu, tuokoe makusudi ya ubinadamu ambao Mungu alikusudia wanadamu wawe hivyo. Kwa sababu kwa sasa, ujue usijue, ni vigumu mtu kuwa mbaya, aliye mbaya kugeuka kuwa mwema kwa hapa tulipo. Kwa hapa tulipo, wema wachache waliokuwemo duniani wanazidi kuwa wabaya. Maandiko yanatimia na kwamba na upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo masuper sub tunajaribu kuliokoa sasa jahazi. Tunajaribu kuliokoa jahazi hilo, na kwa matusi yoyote utakayonitukana, kwa lugha yoyote utakayoongea, no way out, nimetumwa, useme sistahili, we kijana mdogo tu. Mimi nachojua nimekuja na maelekezo maalum kunusuru timu isishuke daraja, ama timu isipoteze ushindi, ama kuitafutia timu ya ufalme wa Mungu na kanisa la Mungu ipate ushindi ambao ulitarajiwa na Mungu. Sasa nikusomee tabia za Askofu KAKOBE. Angeweza kunyamaza kweli na kuacha, angetengeneza watu. Hii kusema anaandika vitabu, vitabu havina uwezo wa kwenda kwa spidi kubwa kama maneno ya kusema mwenyewe. Mimi ninachojua bado miaka 69 kuelekea 70 anayo nguvu kuliko hata vijana wa miaka 30, kuliko hata vijana wa miaka 20. Mzee KAKOBE bado anayo nguvu za kwake, za mwili zinaweza zikaisha, lakini nguvu kabisa kabisa itokanayo na Mungu Basi mzee Kakobe ni miongoni mwa watu kama akina Caleb wanaosema nilipoenda kuipeleleza nchi nilikuwa na miaka 40, lakini sasa ninayo 85, nina nguvu zile zile za miaka 40 za kuingia na kutoka na kupiga na kupangua. Hiyo ni nguvu ambayo naamini kabisa imo anayo Askofu Kakobe. Kwa hiyo bado ilikuwa tumuone mstari wa mbele wa vita ama wa ukombozi kwa taifa la Mungu la Tanzania, lakini pia na kwa kanisa la Mungu. Hata kama anaelekea kuchoka, tungesema anaelekea kuchoka, basi tungekuwa tunamuona Timotheo nyuma yake au akina Timotheo nyuma yake, kama ilivyoandikwa hapa katika Filipi 2 mstari wa 20. Anasema, nianzie 19. Anasema, lakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Wengine waliosalia wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Nimalizie Wakorinto, alafu nikutajie baadhi ya vitu ambavyo nimesema kupotea au kunyamaza kwa Kakobe ni, kwa Askofu Kakobe ni kupotea na kunyamaza na kunyamaza ni kupotea kwa sauti ya Mungu Tanzania. Naweza mkasema mbona wapo akina fulani, akina fulani, manabii wale, mitume wale. Nitakupa mifano na utajua kwamba inawezekana sauti ya Mungu Tanzania ndo imeshapotea mazima. Unaweza ukajua sauti ya Mungu ndo imepotea mazima. Nitakupa mifano fulani hapa. Utajua kupotea kwa sauti ya Askofu Kakobe, kunyamaza kwa sauti ya Askofu Kakobe, kwa sababu aidha ya magumu yaliyomkuta, ni kupotea na kunyamaza kwa sauti ya Mungu kabisa ndani ya nchi ya Tanzania. 4 Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa 17, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Timotheo yeye atakuja kuwakumbusha njia zangu, sio njia za Bwana, njia zangu katika Kristo. Atawakumbusha nia yangu. Huku mwanzoni amesema mwenye nia pamoja na mimi, kwa sababu wengine wanatafuta vyao. Kwa Timotheo atakuja kuwakumbusha njia zangu katika Bwana. Askofu Kakobe angeweza kunyamaza kwa sababu ameshatengeneza Timotheo. Naam, akina Timotheo. Nje na hapo kuna haja ajikongoje kwa gharama yoyote. Uwezo wote wa kuongea angeongea makusudi ya Mungu. Sasa nianzie la sauti ya Mungu kupotea Tanzania. Nianzie sauti ya Mungu kupotea Tanzania, ikiwa Askofu Kakobe ataendelea kushikilia msimamo wake wa kunyamaza hivi alivyonyamaza, ni kwamba Tanzania sasa haina mhubiri ambaye ni taa, ni jicho, ni mwanga, ni tochi ya Mungu, ambaye anapoona uharibifu mahali anaumulika na kutamka neno na kutoa tamko. Haina huyo mtu specific. Tanzania haina. Kwa mbali huwa inatazamiwa pengine ni mimi, lakini mimi tayari nimesha jeruhiwa, nimekatwa shingo, bado kakoromeo tu. Kuna mtu mmoja anasema Mbarikiwa, wanahangaika naye tu huyu, hata wakikata kichwa wakakiweka pale kitaongea, lakini inawezekana ni sifa tu ambazo Sifanani nazo, ni kama wakikata kichwa huenda ndio mwisho wa maisha. Lakini kwa hapa wamekata koromeo lote, imebaki tu ni kukoroma, ndo naongea. Ndio maana wengine wanasema mnakoroma tu, hata ueleweki unachoongea. It's okay. Lakini sasa nchi haina mtu wa Mungu anayeona dhuluma, anayeona mauaji, anayeona maonezi, anayeona utapeli, anayeona wizi, ambaye atakuwa akitoa tamko lenye utisho ambalo hata isipofanya chochote, lakini litawatisha wauaji, litawatisha mafisadi, litawatisha wadhulumaji, litawatisha wanaoonea watu, litawatisha wanaotapeli watu, litawatisha wanaopotoa njia za Bwana na neno la Mungu. Sasa hamna. Kuna wanaoitwa CPCT ambao kwa sehemu kubwa walitakiwa wawe wanatoa matamko, unaona wanapambania tu, pengine wao wanaenda kuomba kama kuna tukio lolote Ikulu au kwenye hafla zozote za kiserikali, na wanajua wakiwa ni watu wanaoweza kutoa tamko juu ya ubadhirifu, uharibifu, uonezi, dhuluma, uuaji fulani unaokuwa una baraka za mamlaka, watapoteza nafasi hiyo. Lakini kwa sehemu kubwa nika kikundi tu ambako mimi najuaga nika kikundi ka wanafiki. Ni watu ambao maisha yao kwa kipande kikubwa, wengi wao mimi kwa mtazamo wangu sionagi ushuhuda wa Kristo juu yao. Naona tu ni jamaa wanaofukuzia fursa kupitia kwa kikundi kanakoitwa CPCT. Wako vijana wanaoitwa manabii, umoja wa manabii na mitume, hawana tamko wanaloweza kutoa zaidi ya tamko la kuunga mkono kila kitu, kusifia kila kitu, ili kaumoja kao kasajiliwe, kaonekane ni kaumoja kenye nguvu. Hamna. Kiangalia viongozi wao ni hao ambao nimekuwekea clip yao mwanzoni pale, akina Lusekelo. Wenyewe wakisha sema mambo kama hayo, wenyewe ni hawachanganyi dini na siasa, kwa sababu hiyo ndio njia ya kuishi kwa namna nyepesi. Lakini akina sisi tukisha sema jamani, huku nchi itaangamia, hapo ujue ni ile kauli ambayo inasemwa huko mitaani kwamba umeshaandaa wakili. Sasa hivi ukisha sema kitu ambacho watawala hawataki, umeshaandaa wakili. Lakini mbili, uwe umeandaa simu ya kukabidhi polisi, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo kwa vyovyote vile ukishaitwa polisi wewe jiandae tu, wakili, kesi inaenda mahakamani na simu ambayo polisi watakuwa nayo. Mimi waichukua Note 20 kuja kuirudishia, kioo kilikuwa kipya, simu ilikuwa mpya, Note 20 niliwahi vunja kioo, nikanunua kioo wiki mbili kabla hawajaichukua, nikanunua kioo 700,000 wiki mbili kabla hawajaichukua, na kuja kurudishiwa kioo cha 700,000 na kimevunjika. Sina pa kushtaki, sina pa kulalamikia. Wakasema iangalie simu, haikuwaka pale. Kwenda nyumbani kuchomeka kwenye chaji na kuta kioo kimekleki. Tuna pa kushtaki, tuna pa kulalamikia, ilishatoka, na wengi wenu ndio mnayo yaogopa. Lakini akina Anthony Lusekelo wanasema hayo, sema na hiyo huko sio, ukisifia sio kuchanganya dini na siasa, ila ukikosoa. Sasa nani atakaye ongea? Ndio kwa nadra utokea tek, lakini kwa nadra utokea tek, utokea wa Roma ndio ambao unaweza kukuta wanaweza akasema kama kuna dhuluma mahali imefanyika, kuna uonezi umefanyika, kuna ufisadi umefanyika, kuna mauaji yamefanyika, kuna ubaya fulani umetendeka kwenye jamii. Lakini mtu ambaye ni wakfu wa Mungu, kiujumla wote tuliitiwa hilo. Ukiona wengine wanasema sio karama yangu kukemea, kukaripia, Kuonya, ujue tu anaogopa mfano wa yaliyomkuta Mbarikiwa. Lakini hakuna mwalimu asiyetakiwa kuonya, hakuna nabii asiyetakiwa kuonya au kukaripia. Mwalimu yoyote akifundisha mwanafunzi ashiki, lazima atamtandika na fimbo ama atamkemea au kumwonya au kumkaripia. Hakuna mwalimu au nabii au mchungaji au askofu au mtume asiyetakiwa kukemea rushwa, ufisadi, wizi na kuwawajibisha mafisadi hao, wezi hao, wauaji hao, ikiwa wanaendelea kumwendea na hawaachi tabia zao. Mwalimu yoyote anatakiwa awafukuze, awakemee. Sio hao walimu wetu hawa, walimu dili hawa, mitume dili, wachungaji dili. Sasa Askofu KAKOBE ndiye mmoja wa watu ambao anatakiwa fahamu, angesikilizwa kwa sababu shetani na wanadamu huwa wanamsikia mtu ambaye wamesha muona yuko serious, yani wamemuona kwenye game muda mrefu, abadiliki, akitaka kile kitu kiumbike. Wakikutisha kidogo, wakakuminya kidogo, ukayumba, wanajua haukuelewa ulichokuwa unakifanya. Kwa hiyo KAKOBE angeweza kusikilizwa kwa sababu ameshaonekana kwenye game muda mrefu. Mimi nina watoto wangu wanajaribu kuwa na moyo nilio nao, hawasikilizi kirahisi, kwa sababu mimi ninapoapia kwenye picha fulani, mtu mwingine aliwahi kuniona nimeimba tenzi zenye kusudi fulani, niwahi kuimba nyimbo za Noa fungua mlango, dhambi inaua, zenye hasira juu ya dhuluma na uonezi. Aishawahi kunisikia Radio Baraka, aishawahi kunisikia Radio Ushindi, anaona Mbarikiwa Mwakipesile, kumbe ndo huyu niwahi kumsikia pale. Aishawahi kuniona kwenye mikutano, kwenye gari nazunguka kule na vingirika mitaani, napita huku na kule, nikiwa na nia moja. Hicho ndo kinachopelekea watu walau akusikilize kwa adabu, kwa sababu anajua huyu kweli amenuia, kweli amemaanisha, kweli amekusudia, kweli hiki kitu anataka kitokee. Lakini anaweza kutokea tu kidogo, akaambiwa tafuta wakili, akaminywa mahali, akapigwa mahali, akatukanwa na watu kidogo, mara nyingi hawezi kuendelea. Askofu KAKOBE angeweza kusikilizwa, angeweza kusikilizwa. Lakini la mwisho ambalo lilikuwa ndo la kwanza kabla ya mwisho ni kwamba Askofu KAKOBE kulikuwa anatakiwa aongee, kulitakiwa awe anaongea, kwa sababu vizazi hivi havitabaki na urithi wa vizazi vya zamani. Mungu akikuacha wewe unaishi, ujue hata kama unaishi umechoka, basi una wakati wa kwanza kuwarithisha watoto na vizazi vyako. Unaanza kuwarithisha sasa ile mbegu na ule moyo uliokuwa nao na ule urithi, utajiri wote uliokuwa nao katika Kristo Yesu, wa utajiri wa imani, utajiri wa ufahamu, wa uelewa wa nia ya Kristo iliyokuongoza katika miaka yote. Kwa hiyo kizazi hiki, kunyamaza kwa watu kama kina KAKOBE, kupotea kwa mtu kama KAKOBE kwa sababu hizo alizonazo ambazo jana nimefafanua, ama kwenye clip iliyopita nimefafanua kwamba hawa watu kuacha kumsikiliza palikuwa na eneo alilo wrong, sio awalaumu watu tu. Kuna mahali ali wrong, utaenda kusikia kwenye clip hiyo iliyopita. Kuna mahali ali wrong direction. Alipowafundisha kufika hatua fulani, palitakiwa mafundisho tofauti na hayo ili awapeleka hatua ile ambayo ingefanya wale watu watokee kuwa vile ambayo moyo wake ulikuwa unatamani na moyo wa Kristo ulikuwa unatamani. Yaani hata yale ambayo kama ilivyoandikwa kwamba niaminie mimi, kazi nzifanyazo atazifanya, naam hata kubwa kuliko hizi. Basi watu ambao wangefuata baada ya KAKOBE wangefanya makubwa kuliko aliyoyafanya na hata zaidi ya yale ambayo Kristo aliyafanya. Lakini kwa bahati mbaya fundisho lake lilikuwa limegomea mahali, ambapo hapo lisingewavusha watu kwenda zaidi ya hatua ile. Nimesema kwenye klipu iliyopita, unaweza ukaenda ukaisikiliza. Jambo la mwisho ni kwamba kanisa la Full Gospel Bible Fellowship litazamie kuangamia na kupotea kama alijaangamia na kupotea mpaka sasa. Nadhani sababu tu sasa bado mnakumbuka sana suruali panapana hivi na makoti, basi kwa sababu hiyo mnaona bado mko kwenye msimamo, mstari, msiguswe. Hapana, tunao waumini wengi wenu umma ofisini, tunaona wanashiriki tu rushwa na matendo yote machafu, na ile hasira juu ya dhuluma, juu ya ubaya, juu ya zinaa, juu ya roho mbaya, juu ya ukatili kwenye jamii. Hiyo hasira imepotea. Wengi wa waumini wa Full Gospel kwa sasa unaona tu naye ni kama yumo kwenye ofisi hizi, basi dili zote ni askari, ni afisa, ni mtu wa ardhi. Hizi dili zote hizi unaona tu, unaona huyu si wa Full Gospel huyu, ili koti hili, hii suruali mbona ni kama wa Full Gospel. Unaona tu sasa, huwezi ukamjua sasa hivi wa Full Gospel ni yupi anayeweza kukataa dhambi, huwezi ukamjua. Sijui kama mnawajua huko mliko. Anaweza kukataa dhuluma, anaweza kukataa ufisadi, anaweza kukataa ubaya, anaweza kukataa maonezi, aliye na huruma juu ya wanaoteswa, huwezi ukamwona. Kwa hiyo ni Full Gospel tu iliyobaki. Sisi tunashika kweli, tunaijua kweli, sisi ndo tunaoenda mbinguni sisi. Lakini tabia za waenda mbinguni si rahisi, kwa sababu watoto wangekuwa imara, watoto wangekuwa imara, ingekuwa baba yao angekuwa anaongea. Ifahamike, Full Gospel ilikuwa na nguvu, imekuwa na nguvu, ilikuwa na uelekeo mmoja. Moja njia iliyotumika tena ile ya kuweka CD na DVD ya KAKOBE kama yupo, lakini kile kitendo cha kwamba alikuwa akihubiri kwenye TV, kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatafuta lilipo kanisa la Full Gospel jirani waende wajiunge hapo, lakini walikuwa wanafahamu hata atakapojiunga kwenye kanisa lile ataenda kulikuta kanisa linalofananaje, lenye misimamo gani, lenye uelekeo gani. Ndio maana nimesema hapa nyuma kwamba KAKOBE hata kama alitaka kurudi nyuma, kunyamaza, angeinua kina Timotheo walau watakaoanzia pale alipoishia yeye, ambao wangehubiri kwenye TV, kwenye mitandao kwa nguvu ile ile aliyokuwa nayo. Lakini nje na hapa kanisa limeangamia, kama sio litaangamia, kama sio linaangamia. Picha na utisho wa kanisa la kweli na la haki, mimi kwa mtazamo wangu ilishapotea, haipo, umebaki ubishi. Lakini kama kuna mahali mnaona bado ipo, it's okay. Hii basi iwe chachu ya kuwachochea. Nimesema mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu na mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.